Anatakaga nikubali huu mzee Kioko ndio baba yangu nimuite baba.
Mm. Mm.
Sasa mimi sitaki.
Eh.
Imagine.
Hiyo ndo sasa tulikosana juu nilimwambia mi najua baba yangu, siwezi ita mwingine baba na si baba yangu.
Hebu muoneshe pale vile alikufanya.
Hadi kuna time alinikata na kisu mama yangu juu nilijaribu kuongea na baba yangu akakataa, akachukua kisu aliniambia usiolewe na kijana maskini, tafuta hata kama ni mtu mzee, tafuta na ako na pesa akuoe, mi sitaki umaskini kwangu.
Mamako. Mwambia aje?
Sasa hiyo unaweza pata kunanyesha, amechukua sweta amekwambia we toka, hata ukitaka kufa shida yako mi sijali.
Mm. Hujai muona for 5 years.
Imagine.
Hujaiona baba yako?
Sijamuona, sijui venye anaendelea.
Mm.
Yeah, nikimuona naweza furahi.
You tell me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was.
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys. Manzo guys, unajua mnakumbuka venye story imekuwa manze. So Jennifer alisema ko karibu kwenda home kubomoa nyumba. But sasa before that Jennifer akasema sister ya Fred amekuwa akimpigia simu sana, anamwambia sijui aongeangi na mama yake, so story kama hizo. So na mimi nikaona ni vizuri manze nitafute sister ya Fred nimlete hapa hivi tupige naye story kidogo tujue mambo ilianzia wapi, mbona wale wale na mama yake. Unajua? Yeah, so unajua mnakumbuka tulipata Fred kumbe si wa ule mzali baba Fred ni jina yake alisema ni Kongo.
Kongo Rumba, Kongo Karumba.
So Kongo wa Karumba, si ndio? So tukapata kumbe Fred ni wa John Kioko. Yeah, so manze, so sad sana. So mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rispa.
Unaitwa Rispa.
Yeah.
Wow, hiyo ni poa. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa. Nimetulia.
Sasa stress imepungua kidogo.
Sahii sina stress hata kidogo.
Eh.
Niko tu.
Mm.
So saizi tuna focus na mzae sasa.
Mm.
Juu si unaona daktari alinisaidia tukamaliza shughuli yangu.
Mm.
So saizi nataka tusaidie mzae ndo pia akuwe poa, na si pia si umeona Rispa amekuja.
Mm. Mm. Mhm. Mm. So from there after mzae nini ulisema mambo ya nyumba utafanya aje?
So hiyo nayo kubomoa lazima.
Mm. Mm. So no, mm.
Nyumba ya ushago. That's why nimekwambia utafute Rispa juu ndio akae akijua, ndio asishtukie vitu zina happen tu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So nyumba ya ushago tukishamaliza hiyo nataka kwenda kuibomoa juu everything now yangu isharudi.
Mm.
Ni hiyo nyumba tu ikue chini, mimi nimalizane na hii familia.
Mm. Oh, sawa basi hiyo ni poa. Yeah, so Rispa, maisha nakupelekaje?
Maisha hainipeleki vibaya vile, ni venye nayakazana.
Mm. Mm.
Mm.
So unaishi na nani?
Sasa naishi na aunti yangu.
Mm.
Eh.
Na mbona ukae na mamako?
Mamangu kuna venye alinifukuza, alini mistreat.
Mm.
Sasa ndo nikaamua kuenda kukaa na aunti yangu.
Eti mamako alikumistreat.
Eh.
Mama Fred.
Mama Fred, yeye unipigia simu karibu kila saa.
Mm.
Ndio siku ya kwanza, ndio hata ikuja atoroke home.
Huyo. Mm.
Si umesikia amesema wasikizanangi na mamake.
Mm.
Ndio akuja atoroke home, Mama Fred ni kumtesa. So unajua Mama Fred na Fred wako hivi.
Mm.
Hakuangi akipenda huyu.
Mm.
Unaona? Na si tulikuja tukajua the reason as to why hapendi huyu. Juu Fred ni wa Kioko. Si unakumbuka? That's why tunajua the reason as to why hatupendi huyu, lakini huyu hatujamueleza hizo vitu zote, tutamueleza saizi. But amekuwa akiteseka. Nimekuwa nikimtumia mpaka pesa ya upkeep.
Huyo.
Imagine. Rispa ndo akanipigia place yako, place anaishi, mimi ndo namtumia upkeep, namtumia mpaka za nywele na za matumizi because hakuna mtu anamsaidia pale.
Mm. Eh. Na unaongea na mamako
Imekuwa muda sasa sijaongea na yeye.
na babako?
Babangu imekuwa like 5 years sijaonana na yeye na sijaongea na yeye juu kuna time nilichukua namba yake kwa simu ya mamangu.
Mm.
Mamangu akachukua simu yangu akadelete, akaniambia nisiwahi ongea na huo mzee.
Imagine.
Eh, mama yako
Eh, mamangu.
Akadelete kabisa.
akasema usiongea na babako.
Eh, aliniambia nisiwahi ongea na yeye kabisa, hadi akachukua simu yangu akadelete na akablock namba yake na akaniambia hatawahi taka kuona nikiongea na huo mzee.
Na imagine hiyo siku karibu hata, hebu muoneshe pale vile alikufanya.
Hadi kuna time alinikata na kisu mamangu juu nilijaribu kuongea na baba yangu akakataa, akachukua kisu akanikata, akaniambia ile siku nitapata ukiongea na huo mzee ndakuua.
Mamako.
Sasa imekuwa so difficult kwangu.
Eh.
Imagine. Hiyo kazi ni kumfanya madharau, kumpiga.
Mm.
Kuna siku karibu hiyo siku hata tulibidi tumpeleke hata hospitali.
Amekuwa mtu amekuwa akiteseka tu sana. Ndio hata tu decide atoke huko. Na sasa nilikuwa nataka kumleta kwa hii hao wengine. Kumbe Fred au akikuja kutembea, Fred anapigia mamake simu. Huwa anaenda home.
Hiyo time ulikuwanga pamoja na Fred. Ulikuwa unaendanga kwa Jennifer.
Nilikuwa naenda kutembea.
Na nani hakuwa anatakanga ukaa huko?
Ni Fred alikuwa akiniona huko anapigia mamangu. Sasa mamangu anaanza tu kunigombanisha.
Eti nani alikwambia uende huko?
Nani amenituma, mbona umeenda huko, sijui nini, mambo tu mingi mingi. Yeah.
So
Anamnyima mpaka food. Imagine anaamka asubuhi afanyishwe kazi. Mpaka ikafika place nikamwambia tu we tafuta tu place ingine. Ndio tukaongea na huyo auntie yake at least yes, hata kama ati anakaa huko si ati kukopoa vile. Unaona? But mama Fred kila saa anasumbua huyu msichana, si school fees amlipie, si matumizi amtumie, yani yeye ana misuse tu.
Na sasa na so mamako alikufukuza? Ama alikufukuza ama nini ili happen?
Hakunifukuza.
Kuna kitu nataka nielewe hapa. Eh?
Kitu ili happen, hiyo time yenye alinikata na kisu, niliona ni kama hanitaki nikae hapo kwake.
So guys, huyu demu alikatwa na kisu ni kitambo sana nani hapa?
Hapa. Hadi nikashonwa. Sasa ikabidi nipigie Jennifer, akaniambia niende nikae na auntie yangu for the time being. Ndio atatafuta venye kutakuwa, ndio tuone venye kama nitaenda kuishi na yeye ama bado nitaendelea kukaa hapo na auntie yangu. Yeah.
Na babako ni nani? Ni mzee Kongo?
Huyu kumbaromba ndo
Babangu ni mzee.
Huyu Kongo, huyu sasa mwenye tulikuwa tunasema ni baba Fred.
baba, huyu ndo babake.
Huyu ndio baba yako.
Sasa huyo mzee mwingine unasikia akisema anakujanga ndo ule Kioko.
Na huyu mzee umemuona?
Nishamuona.
Unamjua?
Anamjua. Sasa hiyo time akikujaga huko home, wanafanyaga vitu zingine hadi nashangaa mbona wanafanya mbele yangu. Yaani nasikia hadi vibaya, inabidi tu nitoke, nikae nje wamalize ndio nirudi. Vitu kama hizo ya.
Kuna time hata amemfukuza usiku. Si unakumbuka hiyo siku?
Alinifukuza ikabidi nipigie Jennifer usiku.
Imagine. Usiku saa 9 unafukuza mtoto msichana.
Huyu ni mamako mzazi anakufanyia hivyo?
Mamangu mzazi. Ni jua kuna huo nini?
Huyu mzee.
Huo mzee mwingine huo Kioko ndo maana. Yeah.
So huyu ndio bwana yake.
Kwa saa hii juu alifukuza babangu.
Alimfukuza kwa boma?
Sasa time alimfukuza, kutoka hiyo siku amfukuze mimi sijai muona, nikitaka kuongea na yeye hataki niongee na yeye. Niko like mbona hataki niongee na yeye?
Imagine. Yaani amepitia sana. Imagine babako mzazi ukiambiwa usiongee na yeye. Ana delete simu, hata communication hakuna. Hiyo kwanza siku ilinikatisia ni hiyo siku anakwambia wale walimfukuza usiku. Ati because huyu ameconfront mamake akamuuliza mbona huyu mwanaume anakujanga hapa na hii nyumba ni ya dad.
Hadi kuna time alikuwa amenikataza kuongea na Jennifer, akaniambia usiwahi mpigia simu. Alikuwa unajua uzuri nilikuwa najua namba yake offhead. Alikuwa amechukua simu ametoa namba yake ameblock, akaniambia nisiwahi mpigia, nisiwahi ongea na yeye.
Jennifer.
Na Jennifer. Nikashindwa mbona. Niko like mbona hataki nikae na amani, anataka tu nikae kila saa nikiwa nimekasirika. Yeah. Hata time nimeenda kwa auntie yangu ndio nimeanza kupata furaha kidogo.
So ukiwa na
Ametesa huyu msichana sana. Ametesa huyu msichana. Yaani kila siku akinipigia tu simu. Kilio tu, kilio tu. Nikijaribu kuongea na Fred, si unajua tu Fred na yeye kichwa. Namwambia mbona unakubali sister yako afanyiwe hivi? Nani anapiga simu ati kwani mamangu, kwani mimi najua? Na kumbe Fred ndo alikuwa anapigia simu. Juu akikuja kutembea tu hivi kidogo asubuhi ndio mama Fred kwa gate. Nauliza Fred kwani mamako amejua aje? Kumbe Fred ndo hakuwa anataka huyu akuje.
Na sasa mama yako anatakanga nini? Anataka kufanya nini ndio at least akuwe happy kidogo na wewe?
Anatakaga nikubali huyu mzee Kioko ndio baba yangu nimuite baba. Sasa mimi sitaki.
Imagine.
Hiyo ndo sasa tulikosana juu nilimwambia mi najua baba yangu, siwezi ita mwingine baba na si baba yangu. Sasa hapo ndo tulikosania na yeye.
Anakuforce uite ba nini John Kioko ba nini?
Manze. Kwanza ile siku alisema ati hawezi mpiga, hawezi muita. Muulize alipata kichapo. Unasikianga ile watu husema kichapo cha umbwa. Muulize alipigwa aje.
So sasa mama yako hajui whereabouts zako mahali uko nini na nini, hata kujuliangi hali.
Anijuliagi hali, hatuongeagi, imekuwa long. Sasa pia mi niliona haina haja nimtafute kwa sababu ni mtu mwenye hana haja na mimi. Anashughulika tu na Fred na huo mzee Kioko wake.
So mama yako na Fred wanakuanga hivi.
Wako close sana.
Imagine. Msichana mdogo kama huyo.
Mama Fred is one evil woman. Unaona?
Yeye ako tu after pesa.
Ako tu after pesa. Sasa kwanza saizi vile anasikia ati nyumba inabomolewa. Ai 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 ai, wazimu iko huko. Alafu sasa ati ajue nimeita huyu. Sijui wazimu itamfikisha wapi akijua.
So unatamani kuona baba yako?
Natamani kumuona juu imekuwa long sijamuona, hatujaongea, sijui venye ako.
Na Fred mnaongeanga naye, mko in good terms na Fred?
Tuko in good terms kwa sababu unajua yeye alikubali kuita mzee Kioko baba, mi nikakataa. Sasa wote wamenikasirikia, hawataki stori zangu. Sasa niko like mbona na si baba yangu, hawataki kunisikiza.
Fred alikuwa anakulazimisha uite John Kioko baba yako. So venye ulikataa,
Pia yeye akaacha kukua in good terms na mimi.
Walimvamia wote. Wali imagine. Wakampiga, wakamfukuza saa 9 usiku nje. That was so bad. Yani it's a very sad story, Msafiree, unaona? Eh? Yani huyu msichana, Ameteseka tu, yani all her life ameteseka tu sana.
Na ulikuwa una Na
Every now and then makesi mamake. Wewe una imagine kukosa kupendwa, yani uko tu neglected na mama yako na nani, umekatazwa kuongea na wazazi wako, na baba yako. You know it's so sad.
Na nani alikuwa anakulipianga school fees?
Ni Jennifer ndo alikuwa ndo
Jennifer. Na mama yako alikuwa anajua?
yote ajuagi bado
Alikuwa
Au kuwa anajua?
hajajua.
amemwachilia. Hataki kujua kama ako shule ama hayuko shule.
So na alijua unaendelea kusoma ama hakuwa anajua?
Sahii hajui kitu yoyote kunihusu.
Alimwambia atoke kama iti mzee Kioko baba aende akaolewe na huko.
Ai, alikwambia uende uolewe?
Aliniambia ndo uolewe, hata sitaki kukuona, sitaki kusikia jina yako. Nikashangaa mbona basi ulinizaa. Nilikuwa like mbona ulinizaa, kama hukuwa unataka nikuwe si ungenitoa kabla unizae.
Imagine.
Eti yani anakufukuza na kuambia uende uolewe?
Hey.
Juu nimekataa kuita huyo mzee Kioko baba, ndo maana alinifukuza.
Yani mimi nilikuwa nashindwa ni nini? Kumbe kuna reason. Eh? So yeye akiniambia kuna mzee ako huko, mimi sasa sikuwa najua ni Kioko, ndo tulikuja tukajua ni Kioko. So akinipigia simu ananiambia kuna mzee mama alileta. Unaona? Sasa mimi nadhani hao maboyfriends wa mama Fred. Kumbe anaongelea huyu mzee tumekuja kujua juzi. Yani I felt so bad. Mtoto wa msichana.
Pole. Sasa na huko ushago mahali Mama Fred alikuwa anakaa na huyo mzae. Ni nyumba ni moja mlikuwa mnakaa ndani?
Huo mzee alikuwa anakuja, tuseme amevisit, atakaa like one week, alafu tena ndo aende. So ilikuwa inapata mimi napitia a lot, niko yani siku hadi nanyimwa chakula, wananiambia toka nje, nakaa nje usiku, nashindwa pahali ya kuenda.
Oh.
Ndo hiyo time nilipata namba ya Jennifer ndo akaanza kunisaidia.
Wewe. This is so sad manze.
Mama Fred ni very evil.
Na oh, so umesema aliyekuambia uende uolewe juu ya hizo alikufukuza. Na mambo ya kuolewa, je, kuambie ati mimi nataka uolewe na mwanaume hivi na hivi. Unajua niliona anapenda pesa vitu kama hizo.
Alimwambia ati hebu mwamuulize usikie.
Ashaniambia.
Alikwambia aje?
Aliniambia usiolewe na kijana maskini, tafuta hata kama ni mtu mzee, tafuta na ako na pesa akuoe, mi sitaki umaskini kwangu. Nikashangaa aje sasa. Juu unajua huwezi pata mtu ako na pesa hivi mpendane, yeah, inatakegi time. Nikamuuliza aje sasa, akaniambia we fanya venye utafanya, lakini usiniletee mtu mwenye hana pesa kwangu.
Na kushoot. Surely.
We, hey, Mama Fred ni mnyama hivyo.
Ah, wacha tu.
Na unajua ile nyumba yenye huyu hajamalizia iko home, unaijua?
Naijua.
Oh, unajua hiyo nyumba? Oh, sasa unajua huyu alikuwa ameamua kwenda kuibomoa.
Jua nini?
Juu walikosana na Fred.
Jua?
Tuko sana na Fred. Nilikuwa nishamwambia.
Alikwambia walikosana? But hakukwambia kama anaenda kubomoa nyumba.
Aliniambia. Mambo ya nyumba sikuwa najua bado.
Sasa wewe unaoneleaje juu huyu walikosana na Fred na mama yako anataka wakae na John Kioko. Hataki huyo Kongo wa Karu.
Kongo wa Karoba.
Hata amtaki. Abomoe ama ache tu.
Abomoe juu sasa itakuwa ni kama anasaidia mamangu na huyo mzee Kioko.
Sawa, na wewe umeijaribu kutafuta babako kumpigia hata simu nini na nini ama unanga ulisema una namba yake?
Namba yake ilitolewa kwa simu yangu na ikablokiwa, sasa sina. Nimejaribu kumtafuta kwa mbinu zote nimekosa.
Na wewe unaendanga ushago.
Sijaenda off lately kwa sababu nikienda sasa naenda kuona nani na mamangu hanitaki.
Imagine. Aki huyu msichana amepitia wewe. Eh? Una imagine kurushwa nje.
Na wazazi wako.
So anakurusha nje usiku.
Hey.
Usiku wa manane ananiambia toka uende, tafuta pale utaenda, nashindwa nitaenda wapi. Sasa hiyo unaweza pata kunanyesha, amechukua sweta amekwambia we toka, hata ukitaka kufa shida yako mimi sijali. Uko like mbona?
Imagine usiku. Na ndio siku bado alikuwa na bleed.
Yeah.
So badala amkimbize ampeleke hospitali, amemtupa tu nje.
Acha kulia. Mm. Mm. Mm.
So msichana ana bleed, hana place ya kuenda, anaambia mama yake hasikii.
Mm.
Ataenda akajua kwenye ataenda.
Mm.
Naenda amemuumiza na ni usiku.
Sasa anakufukuza hivyo ndio wabaki na huyo mzae kwa nyumba.
Sasa waliniambia nikikubali kuita huyo mzee Kioko baba ndo watanichukua kama mtoto wao.
Mm. Na auntie yako anakutreat vizuri?
Ananitreat vizuri, si kama mamangu. Yeah.
Oh, huyo hana shida.
Hana shida na mimi hata.
Mm.
Unajua pia tunatumanga pesa huko za chakula.
Mm? Oh.
Lazima.
Mm. Na nikikuleta baba Fred, hiyo baba yako yani sasa hiyo umsalimie unaweza sikia vizuri.
Naweza furahia sana.
Mm. Hujai muona for 5 years.
Imagine.
Hujaiona baba yako?
Sijamuona, sijui venye anaendelea.
Mm.
Yeah. Nikimuona naweza furahia sana, naweza kushukuru sana, sijui hata naweza fanya nini ndo nikushukuru.
Mm. Mm. So na si ungempeleka home amuone. Ama hiyo time hako kwa?
Kwanza sikuwa unajua, si unajua Baba Fred tumemleta juzi because kwenye alikuwa nilibidi tuende tukamtafute juu ya hii story yetu venye alianza kuitisha mahari.
Mm. Mm. Mm.
So alafu wako ameniambianga kitu anapitia as in ni that heavy. Yeye alikuwa ananijulishanga tu za juu juu.
Mm. Mm.
So mi namsupport, unaona?
Mm. Mm.
So sikuwa nataka nimwambie mzee yako kwa nyumba kwanza kama sijambrief vitu zinaendelea.
Mm. Mm. Oh.
Unaona? Na sijui kama labda alikuwa anataka kuona mzae, juu mtu hajaona mzae for 5 years, siwezi jua kama yeye ndo ako na hasira na mzae ama ni.
Mm. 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 Mm.
So I needed to know kama she is okay kumeet mzae.
Mm. Mm. Mm.
Nimbrief zile vitu zinaendelea kaya akijua.
Oh.
So nilimbrief tu kidogo kidogo na nilikuwa nataka nijue kama anataka kuona mzae.
Mm. Oh.
Kama akikubali nyumba si iko.
Mm. Mm.
Tuende.
So na ile nyumba ya ushago mambo ikienda vizuri unaweza acha wakae na huyu na huyu ama Mama Frida ataleta shida.
Hiyo mambo Mama Fred ataleta shida tu, atasumbua.
So itabidi tu nini?
So hiyo nitabomoa Rispa, hiyo nyumba ya ushago. In as much as ni kubwa tutabomoa.
Mm.
Tukishabomoa, wewe na mzai mtakuja mkae kwangu for some time. Alafu kuna ile shamba, si unakumbuka ile shamba ya mzai? Huko ndo tutaenda kuwajengea.
Naikumbuka. Asante, nitashukuru sana.
Mm.
Uendelee na masomo.
Sawa poa.
Sawa.
Mambo itakuwa sawa. So uko college sahi?
Haya.
Oh. So huyu ndiye anakusupport.
Huyu ndo ananisupport.
Oh, sawa. So mimi nitatafuta mama yako, alafu na nitatafuta huyo John Kioko tusikie mbona walikuwa wana umistreat vibaya hivyo, si ndio? Eh, so kwanza wacha nikutafutie baba yako kwanza umuone, tusikie pia side yake ya story venye mlikuwa naye pamoja before tuite mama yako, sawa?
Sawa.
Haya basi poa.
Haya.